Leo kwenye 1 and 2 niko Manzese Midizini na tumekuja huko sababu moja tu pia. Tumekuja kumtafuta dada yetu ambaye anaitwa Anisa Kitenge, mtu ambaye anatengeneza maudhui mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kubwa ambalo amekuwa akitrendi nalo ni kuhusiana na kile ambacho anakifanya yeye. Wanawake wengi sana wamekuwa hawaoneshi kama wanakiweza. Kwa nini hawaoneshi kama wanakiweza? Ni kwa sababu moja tu, amekuwa akitengeneza vyakula mbalimbali ambavyo anaviandaa kwa bei ndogo sana. Maisha yake ni ya chini. Yani imagine mtu ambaye unaweza ukala chakula cha shilingi 650 labda 1300, lakini anakwambia sio mlo mmoja, inaweza kuwa hata ni milo miwili. Just imagine hichi ni kitu cha namna gani? Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa imetufanya tuje huku leo Manzese Argentina, tupige naye story, tujue nini ambacho anafikiria mpaka aliamua kuja na idea kama hiyo. Anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ni mtu mzuri sana. Leo nakuhakikishia tutajua mengi kuhusiana na yeye. D&A Television naitazama muda huu hapa. Mimi naitwa Morgan Kalisa, karibu tufunge safari wote kwa pamoja. Let's go. Yes, bana, hapa ndo tunaelekea sasa kwa Anisa Kitenge mtaani kwake, maeneo ambayo yeye anaishi. Tunataka tujue anaishi vipi na watu wake, na hii ni baada tayari kuwauliza baadhi ya majirani. Dada wa bajeti Anisa Kitenge, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Ah, salama, mambo.
Safi.
Such a beautiful black beautiful.
Misifa unaimimina, maneno unayamaliza.
Hamna, kama kuna kitu cha kusema kizuri tunasifia tu Anisa.
Asante sana.
Binafsi yako kwanza leo Mungu amekubariki naweza nikasema inshallah kabisa, umeandaa watu kupata iftari hapa, mida ya kufuturu ile. Ni ngumu kiasi gani kwa kuwezesha tukio kama hili haswa kwako wewe binafsi?
Mimi bwana, ugumu ni kwenye preparation, lakini kwenye swala la kuwa funded, mimi kuna watu wamenisponsor ili jambo likuendelea hapo. Kwa hiyo ugumu upo kwenye maandalizi, kuhakikisha kitu fulani, kuhakikisha wapambaji wamefika hapa, mtu wa kuprint kama mnamuona amepita hapa sasa hivi, wa kuprint anakuja na print anaweka mabana nini nini, hicho ndo ambacho. Lakini mimi nimekuwa sponsored, maji yameletwa, chakula kimeleta, watu wenye hela kama G Nice Tanzmed, watu kama Fresh tu wameniletea chakula, kuna watu wameleta maji. Kwa hiyo it's just kwenye swala la kufund kuna watu wamefund.
Nayo ni makampuni ambayo unafanya nayo kazi?
Ehe, nafanya nao kazi, nimefanya kazi nao kwenye mambo ya kazi zetu hizi za kufanyia matangazo na pia wamebahatika kunisponsor.
Hujatoa hata 100 kwenye mfuko wako?
Mi siwezi kudanganya kwamba sijatoa 100. Ili mradi watu waone vision yako na wao wawekeze, lazima na wewe uanze. Wanasema mwenye nacho uongezewe. Kwa hiyo lazima uwe nacho kidogo, wengine ndio waje wafanye kujazia.
Hivi kwenye dini ya Kiislamu kama hivi ukipewa fedha ufuturishe watu labda kama hivyo, uandae tukio kama hivyo, kama ni nguvu ya watu wengine lakini umetumika kama image pale, inaweza swahabu pia zinakukuta?
I mean, kwanza intention ilikuwa ya kwangu. Na mimi kama hii ni iftari yangu ya pili kufuturisha kwanza. Ya kwanza nilifanya mwenyewe, nilipika mimi, nilisaidiana na jirani yangu, mimi na majirani zangu tuko hivi. Kwa hiyo most of the things wananisaidia hapa na jirani yangu yupo hapa. Ndio kila kitu wananisaidia, vitu vingi, sahani alinazima yeye maotpoti, lakini mimi nilitoa tu 50,000 hivi nikaenda zangu kununua vitu. Kwa hiyo iftari ya kwanza nilifanya mwenyewe nikawekeza. Hii ya pili sikujua hata kama watu watawekeza. Nilitoa tu chance, jamani, kama kuna watu watataka kusupport, be feel free kuwa sponsor wangu. Ndo watu nashangaa wakawa wengi ili jambo kuweza kufanikiwa kufikia hapa.
Sawa, lakini hujanijibu bado. Ni swawabu anachukua nani? Aliyetoa fedha au
Sisi wote tuna nia, kwa sababu wao wenyewe walioleta wameonyesha yani ile kuwa na nia tu ya kufanya jambo zile tayari ni swawabu. Aya, sasa ukiachana na swala la nia, kuna swala sasa la kuwekeza. Ile ni mtu kutoa kitu, ile ni bajeti yake, unajua alikuwa na mipango nayo, lakini akaachana na ile mipango yake, akasema naongezea kwenye jambo la Anisa, kusaidia labda watu ambao sikuwa hawawezi kufuturu au watakuja kufuturisha watu. Hilo ni jambo kubwa tena, thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu tunazipata wote kwa pamoja.
Kidini kabisa imeelekezwa hivyo.
Ehe, sijui imeelekezwaje, lakini mimi najua how kutoa kutoa ni tayari, yani mtu yote anayetoa kuna kitu anapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa sasa kati yako wewe na waliotoa kuwezesha wewe kufuturisha, anayepata thawabu ni nani?
Wote. Wote, Mungu mwenyewe, kwa sababu sisi sio tuna, mwisho wa siku Mungu ndio mwenyewe anajua nani anapata kwa sababu ya kitu gani. Kwa hiyo wote tunapata kutokana na intentions zetu na kila kitu kilichofanyika, kwa sababu kama wao wametoa pesa, mimi nimetoa muda wangu. Mimi jana nimelala saa 10 ya usiku na leo mapema niko macho nafikiria design zimekaa sawa sijui nini. Kwa hiyo wote, hata ambaye anasema, hata ambaye atasaidia tu kubeba jiwe atalitoa hapa limekaa mawe yamekaa hapo haeleweki, akalitoa hapa akaweka hapo, ana thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Zinakuwa ndogo ndogo, ndogo ndogo, mwisho wa siku zinakuja Kila mtu ana mlima wake huko.
Yes, leo tumepata nafasi ya kuongea na wewe, nataka tujue pia lakini maisha binafsi, ukiachana na yale ambayo watu wanaona kwenye mitandao, labda una mume, una mtoto, labda familia level imekaaje, binafsi kama una ndugu wako wapi, kwani ulipozaliwa Dar es Salaam ni Dar es Salaam, aidha ni mkoa ni wapi? Tunaweza kutupa free briefly kidogo kuhusiana na story ya maisha yako.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, lakini kabila langu mimi ni Manyema wa Kigoma. Mamangu pia Mchaga, kwa hiyo it's a mixture of Mchaga pamoja na Manyema.
Ndio maana mbaili.
Yeah. Kwa hiyo mimi ndo mixture hivyo, lakini pia mimi nimezaliwa hapa Dar, nimekulia Dar. Manzese nimeanza kuishi baada ya mimi mwenyewe, baada ya kuanza chuo nini, yani zile ndo nikaanza kuishi Manzese.
How is it possible kwa mtu kutumia 650? How is it possible? Ilikuwaje? Ni mtu mwenye vitu ndani peke yake au ana shilingi 650 tu? Hana gesi, hana unga, hana sukari, hana nini? How is it possible?
It's possible kwa sababu kama mtu ambaye unataka kusave hela, kuna vitu lazima ndani kwako uwe navyo kama gesi. Gesi mtu ambaye anataka kusave hela lazima uwe nayo, and especially kama mimi ambaye unakuta sina majukumu, sina watoto ambao natakiwa kuwalisha, sio nini. Gesi inakaa miezi 3. Kwa hiyo gesi ni kitu cha muhimu kuwa nacho ndani, kuna vitu lazima uwe navyo. Kwa sasa ukishakuwa na gesi, unaweza ukasema leo nakula kwa 650, unaenda kununua zako unga robo 350, unaenda kununua mabamia 200. Lakini sio kila sehemu. Kuna sehemu hii budget hairuhusu. Kuna sehemu mimi bamia nanunua shilingi 200, mtu ananunua shilingi 500. Kwa hiyo sehemu na sehemu.
Sasa ukipewa leo nafasi uibudget shilingi bilioni 50 zilizotengwa kwa ajili ya ma content creators na watu wengine kupitia Wizara ya Sanaa, wewe unaigawa vipi, dada wa bajeti, ili kila mtu apate? Mko wengi content creators.
Atapata kila mtu mwisho siku, si tuna lazima tugawane kila mtu kutokana na anavyotakiwa kupata.
Tufanulie sasa bajeti yake jinsi ambavyo itakuwa.
Ah, siwezi kusema kwa sababu mimi bajeti zangu mpaka nikae chini nizipigie mahesabu ndo nakuwa najua kitu gani kikai fulani.
Kidogo briefly kwamba nitafanya hiki, nitafanya.
Si, kwanza sitaki hapo, sitaki kupaongelea pia. Sina cha kufanya hapo. Nitaacha wenyewe watao plan hizo wa bajeti wenyewe hela zao. Au bilioni 50 naweza nikaingia tamaa nikajizidishia mie.
Bilioni 50 unaziacha zina
Watanipeleka wapi?
Kumbe watu hawataki kukuamini, Anisa.
Mimi hawataki kuniamini kwenye hela. Mbona unacheka? Unamwaminije Mchaga kwenye hela jamani?
Kabisa.
Wasiniamini mimi jamani, hizo mambo ya kugawa pesa bilioni ngapi waamini watu wengine. Mimi imani hiyo hapana.
Lakini kama leo unakuwa sehemu ya mgao unapata kwenye zile B50 za Kitanzania, unatamani ubadilishe nini haswa kwenye content ambazo mmekuwa mkifanya?
Kwanza kabisa niseme content creation, kufanya content nzuri needs money. Kwa mfano hili jambo ambalo nimefanya leo limehitaji pesa. Na sio pesa eti utakayoamka useme kwamba leo 200,000 nitafanya iftari, no. Lakini kabla ya watu kuwekeza pesa, wewe unatakiwa uonyeshe intention ndio watu waje kuwekeza pesa. So mimi nikiongelea kwanza bilioni 2 itatusaidia kwa hiyo bilioni 2 ikisema ianze kugaiwa sasa hivi itatusaidia kwa sababu content creators wengi wanatamani kufanya vitu vikubwa, lakini changamoto ni pesa, changamoto ni vifaa. Kwa mfano kama nyie leo mmekuja kunihost, lakini mmekuja kuni nini inaitwa, lakini ninyewe wenyewe vifaa kuvilipia nini inahitaji nini? Pesa. Haya, na ukiachana na hivyo mtu kwa mfano unafanya kama ka event kama mimi ni content creator, inahitaji pia pesa, which is content creators wengi hizo pesa hatuna. Kwa hiyo sana zitatutoa.
Anisa, lakini pia ukiachana na issue ya content creators na hizo mgao wa fedha, kuna hatukuoni sana kwenye majukwaa mengine, na ndio maana labda unaona maybe hata hela zikitoka hazitakukuta. Hauna connection au shida ni nini? Hatukuoni kwenye ukijumuika na wengine wengi ambao wamekuwa labda wakisema ni top A, top list, hatukuoni nao labda hata siku moja, labda hata kwenye zile collaborations mmepeana una vipi, hatukuoni huko. Why?
Kwa sababu mimi nimeanza content creation na miezi 5. Kwa hiyo mimi huwezi ukaniona na watu ambao wapo kwenye content creation for 2 or 3 years. Mimi nimeanza kwanza nina miezi 5 kwenye content creation.
Lakini ulishawahi labda kukutana nao sehemu labda ila si hatujui.
Mimi nishakutana nao sana content creators kwa sababu mimi ni social media manager. Na kama social media manager nafanya kila kitu ambacho wanafanya social media managers. Kwa hiyo nimeshasimamia influencer campaigns nyingi. Kuna content creators wengi bado hatujafanya kazi labda kwenye create content, lakini tumefanya kazi wanakuwa influencers kwenye some brands ambazo nimesimamia campaigns za influencers.
Sasa hivi wewe kama mwanamke mpambanaji, vitu gani ambavyo kamwe kwa mwanaume fulani vikiwepo huwezi kabisa kuwa naye sehemu ya maisha yako?
Ai. Sijui hata sijui mwanaume akiwaje, sijui mimi. Eti sasa mwanaume akiwaje mimi simtaki.
Ah, acha nifikirie, sijai kufikiria ujue hicho kitu. Mwanaume akiwa vipi simtaki. Ehe, nishakumbuka. Nishakumbuka. Mimi bwana siwezi kudate na mtu ambaye ni mlevi, sijui yani mimi napenda mtu kwanza mwenye hofu ya Mungu. Sipendi mtu sijui mlevi, sijui anavuta bangi, sijui anavuta nini nini, sijui nini, hiyo ndo dini wanaita red flag kwangu mimi.
Gen Z kidogo anakwambia kwamba mtu akiwa kidogo anatumia tumia vitu fulani kidogo anakuwa mzuri baadhi ya sehemu fulani fulani.
Hizo sehemu fulani fulani zinasaidia na nini? Zinalipia watoto ada? Zinalipia watoto ada? Mbona umekosa majibu?
Watu wanatamani kuenjoy, mambo ni mengi.
Ah, hizo haya ni mambo ya dunia. Hayaji kusaidia, hayata kutufikisha mbinguni hayo mambo. Kuna vitu sio vya muhimu kusema kweli. Kuna vitu sio, sijui, lakini depends na kila mtu. Mimi kwangu mimi sio vya muhimu.
Hapo umeongea kama umebeba kabila sasa la Kichaga.
Itakuwa labda vichembe chembe.
Sio vitu vya
Kuna vitu sio lazima kwenye maisha. Yaani hutaki kujitia navyo eti he, eh. Mbona maisha yenyewe ni mafupi haya jamani, tunahangaika na vitu visivyohusika ambavyo havitusaidii chochote. Kwa hiyo kuna vitu sio lazima.
Hivi mdada akiwa na rangi labda niseme ile brown ama akiwa mweusi labda kama wewe maji ya kunde hivi, kuna haja yote ya kushindanisha labda au kuonekana fulani mzuri kuliko mzuri, wewe una kuliko fulani?
Kuna neno sijui kuna nini sijui inaitwa kama quote inaitwa na wazungu wanaongeaga, sina uhakika kama nitaipatia, lakini wanasemaga "The beauty of the flower is within the eye of the holder." Uzuri wa ua, yule mwenyewe ambaye amelishika ndo anakuwa anaona uzuri wa ua. Kwa hiyo unaweza wewe usiwe unapenda, kila mtu na jicho yake. Unaweza usiwe unapenda mwanamke mweusi, lakini kuna mwanaume anampenda mwanamke mweusi. Unaweza ukawa unapenda mwanamke mweupe yukoje, kila mtu ana na wote njia imefungwa kuma pitia huko nyuma, pitia hapo kule. Kwa hiyo uzuri wa mtu siwezi kusema kwamba mwanamke mweupe ni mzuri zaidi au mwanamke mweusi sijui ni no, kwa sababu yule ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano au mimi, kuna watu naona wazuri, wengine waoni wazuri. Kwa hiyo inatofautiana na kila mtu.
So hiyo pia ina depend hata kwa mwanaume ambaye wewe unamtaka.
Eh,
Ukiachana tu labda okay avuti bangi, anywe pombe na nini.
Yeah. Mimi kuna vitu kutoka kwa mwanaume ni mwanamke yote anatamani kuwa na mwanaume ambaye ana akili. Anaweza kupangilia vitu vikakaa kabisa ukaona kabisa huyu mnaweza mkaplan vitu vikasaidia kwenye future. Mwanaume ambaye yuko supportive. Ukisema jamani nataka kufanya jambo fulani na yeye yuko behind you ana support. Ndio that's what mimi na kusema kweli.
Wakaka fulani hivi wa kuzingatia engo.
Hapana.
Binafsi yako wewe pia ni una support mwanaume wako au labda na wewe ndo unategemea sana kutoka kwake? Is it half to half au imeegemea sana upande wake?
Mimi support yangu mimi kusema kweli mimi am such a supportive woman. Kuna vitu nikiviongea hapa mtandaoni kesho vitanitrendisha. Mimi ni mwanamke ambaye kwanza mimi sio mchoyo wa kusema kwamba hii hela ya kwangu ya kwangu. Kama kuna sehemu naona kwamba naweza nikaiweka ikamsaidia kama ni boyfriend wangu ama vipi mfikishe sehemu fulani, mimi niko fresh kufanya. Yani mimi si, yani sijui boyfriend wangu angeweza kujitokeza akasema kwamba lakini mwenyewe hataki mambo ya media media. Kweli kwamba mimi nikiona kama kuna sehemu mimi sio yule mwanamke ambaye hii hela ya kwangu mimi ya kwangu mimi. Hapana, kwa sababu naamini maisha kuna kusaidiana. Ili upate hela unahitaji watu na watu wa kuamini ile trust ya wewe kama na mwenzako hamuaminiani, mnawezaje mkaaminiana na watu wengine wakaaminiana? Wakaamini? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kama niko na mtu tunaelewana vizuri, nikiona kabisa vision yangu na ya kwake zina align, siogopi kumsupport. Na mimi ni mtu ambaye sijui nikwambieje, kitu kinachonifanya mimi nisiogope sana kumsupport mwanaume kwenye ndoto zake au mavipi, mtu yoyote kumsupport, ni kwamba maisha duniani ni mafupi. Mtu akiishi muda mrefu ni miaka 80 90, siku hizi ndio inazidi kushuka. Kwa hiyo hii miaka michache ambayo tunaishi duniani, kwa nini nikae eti mimi hela yangu ya kwangu, kitu nakiacha, kitu kinabaki hapa duniani, naacha na nakuja kuzikwa kipeke yangu, nimekaa tu nimejisigiza.
Huwezi kabisa.
Siwezi. Yani hata ikitokea kuna mtu mwingine, yani mimi ningekuwa na uwezo hata dunia nina hela dunia nzima naigaia laki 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 laki. Kwa sababu ni vitu tutaviacha.
Unamwambia nini sasa mwanamke ambaye hawezi kuishi bila fedha ya mwanaume? Yaani anaona ni sahihi kula hela ya mwanaume na yeye kutokutoa hata 100, na anaona kwamba yani ni lazima yeye.
Mwenye nacho huongezewa. Kuwa na cha kwako ndo huyo ambaye unataka akupe na yeye akupe. Sasa tena Yani imradi upate lazima utoe. Mi naamini hivyo, na sio kutoa. Kuna watu wanafikiria kutoa kwingine, no, sio upewe tu peke yako. Kuna mtu na yeye unaweza na yeye kuna muda anahitaji support, lakini kuna wanaume pia na wengine nao pia hawasupportiki. Nyewe wanaume sio mkoje? Kuna mwingine utamsupport from scratch mpaka anapofika, akifika.